Mtazamaji wa TAKUKURU TV, Disemba 1 ya kila mwaka, Tanzania huungana na mataifa mengine kuadhimisha siku ya ukimwi duniani. Mwaka huu 2024, maadhimisho haya yamefanyika katika uwanja wa Majimaji, Manispaa ya Songea mkoani Ruvuma. Tukio hili limewaleta pamoja viongozi wa kitaifa, mashirika mbalimbali na wananchi kwa lengo la kuongeza uelewa juu ya mapambano dhidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi VVU, hatua zilizochukuliwa katika kudhibiti ukimwi pamoja na kufahamu changamoto zinazojitokeza katika utekelezaji wa hatua na mipango mbalimbali ya serikali kudhibiti tatizo hili. Kauli mbiu ya maadhimisho haya kitaifa mwaka huu inasema, chagua njia sahihi, tokomeza ukimwi. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imeshiriki kikamilifu katika maadhimisho haya kwa kuwa na banda la maonyesho na kutoa elimu kwa umma kuanzia Novemba 24 hadi Disemba 1, 2024. Uelimishaji huo ulijumuisha kuwasilisha mada maalum kuhusu jinsi rushwa inavyoweza kuchochea kuwapo na mazingira hatarishi ya maambukizi ya VVU hususani kwa vijana. Wanafunzi wa shule mbalimbali za sekondari ni baadhi ya wadau waliotembelea banda la TAKUKURU, ambapo TAKUKURU TV ilipata fursa ya kuhoji baadhi yao ambao walieleza ufahamu wao kuhusu uhusiano wa rushwa na maambukizi ya VVU. Pia walieleza jinsi elimu walioipata kutoka TAKUKURU inavyoweza kuleta mabadiliko chanya kwa kizazi chao.
Nimejifunza hasara za rushwa. Rushwa inaweza ikamsababisha mtu akapata virusi vya ukimwi, inaweza ikasababisha mimba zisizotarajiwa, inaweza ikasababisha mtu kuharibika kisaikolojia, pia inaweza ikasababisha mtu akakosa confidence mbele za watu. Kwa sisi hapa wanafunzi, kupata mimba shuleni ni makosa, hivyo unaweza kusababisha mwanafunzi akafukuzwa shule. Na kitu kingine nilichojifunza, nimejifunza faida za kukataa rushwa ya ngono. Ukikataa rushwa ya ngono, unaweza unajiepusha na maambukizi ya virusi vya ukimwi na kujiweka salama. Natoa wito kwa wasichana wote, vijana wote, wa kiume, wa kike, wazazi, wadau wote wa elimu kupinga rushwa ya ngono, kwani rushwa ya ngono ni hatari kwa maambukizi ya virusi vya ukimwi. Tukiweza kuzuia rushwa ya ngono, tutaweza kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi nchini kwetu.
Utakapotoa rushwa ya ngono, huwa hutojua kwamba yule mtu ambaye unampatia rushwa ya ngono afya yake iko salama au si salama. Sasa wewe unapokubali, sasa pale ambapo utakubali kutoa ile rushwa ya ngono itakupelekea wewe kupata matatizo mbalimbali. Kama ana virusi vitahamia vitakuja kwako. Kingine inapelekea pia hata matatizo ya saikolojia, kwamba mtu anaharibika kisaikolojia kutokana na kwamba vile amekubali kufanya nini, kutoa rushwa ya ngono. Kwa upande wa wanafunzi, mtu anakuwa anakosa ile utulivu wa darasani. Let's say mtu ndio hivyo akashapata tayari maambukizi. Kwa muda wote tu yani anakuwa hawezi kukaa, ni hata kuwa comfortable kukaa kumsikiliza mwalimu au atakuwa tayari kupea attention. Afu kizingatia ukimwi unapelekea magonjwa mbalimbali. Unapokuwa umeomba rushwa ya ngono, inatakiwa utoe taarifa kwenye ofisi ya TAKUKURU kupitia namba 113.
TAKUKURU TV pia iliwahoji baadhi ya viongozi waliofika kwenye banda la TAKUKURU, ambapo walitoa maoni yao kuhusu uhusiano wa rushwa na maambukizi ya VVU na kuhamasisha wananchi kuchukua hatua madhubuti dhidi ya rushwa.
PCCB ni taasisi ambayo inashughulika na masuala ya rushwa, lakini kwa hivi karibuni maboresho ya sheria yamewa extend mpaka kwenye masuala ya rushwa ya ngono ambayo kimsingi tusipoangalia vizuri ina affect kizazi na kizazi. Nitaongelea maeneo machache ambayo mimi nayafahamu. La kwanza ni wanafunzi wetu ambao wako vyuoni wanajifunza ili wapate degree ama expertise kwenye eneo fulani. Sasa kule kuna baadhi either wanashawishiwa na malecturer ili wapate maksi, wanajikuta kwenye maeneo hayo, na maeneo ya vyuo pia yana effect kubwa sana ya ugonjwa huu. Kwa hiyo PCCB inapofanya kazi yake effectively, manake imetulindia eneo hilo na kizazi chetu ambacho tunaamini mwisho wa siku watakuja kurithi mikoba yetu ama nafasi ambazo tunazishikia vile viongozi. Kwa hiyo ni kizazi ambacho kinatakiwa ama ni kundi ambalo linatakiwa kulindwa. Hilo ni mashuleni lakini pia na vyuoni. Lakini wanapotoka kule pia kuna ajira. Wengine wanaweza wakawa expose kwenye magonjwa haya kwa kuahidiwa tu vitu vichache ili waweze kupata ajira na wakajikuta na magonjwa hayo. Kwa hiyo swala la kuzuia rushwa ya ngono ni la muhimu sana kwenye makundi hayo. Kwa maana ya kwamba watu ambao wanasubiri kuajiriwa, lakini na wale ambao wako shuleni wanajiendeleza, shule za sekondari, shule vyuo pamoja na wanaosubiri kuingia kwenye ajira.
TAKUKURU kwa siku ya leo hampo kwa bahati mbaya katika siku hii ya leo ya kuadhimisha siku ya UKIMWI duniani, bali mnao mchango mkubwa sana ambao utatusaidia kuweza kukuza taifa letu la Tanzania kwa vijana wetu, lakini kwa watu wazima kupitia elimu mbalimbali ambayo wameendelea kuitoa katika maeneo mbalimbali, kwa maana ya kwamba wananchi katika maeneo mbalimbali wanaweza wakadetect kwamba kuna mazingira fulani ya rushwa, lakini rushwa hiyo inaweza ikawa inasababisha labda ni rushwa ya ngono au kitu kingine. Madhara yake yanaweza ikawa ni madhara makubwa sana kwa vijana, lakini pia hata kwa watu wazima. Vijana pamoja na watu wazima wanaweza kuwa wanatoa taarifa kwa TAKUKURU, na TAKUKURU wanaenda wanaelimisha wananchi, na wananchi wanaelewa madhara ya kutoa rushwa, hasa tukielekea katika swala lazima la rushwa ya ngono. Tunapozungumzia rushwa ya ngono, tuna ngono zembe ambazo zinafanyika. Kijana au mtu mzima anaweza akaenda katika kuwashawishiwa, aidha katika kupata zabuni ya kazi katika miradi ambayo tunaendelea kuifanya, akaamua kusema kwamba sasa mimi niko tayari kufanya lolote ili niweze kupata chochote. Lakini sasa lolote ni lipi? Labda ni rushwa ya ngono. Yuko tayari kufanya rushwa ya ngono katika miradi yoyote ile ambayo inatekelezwa. Sasa madhara yake ni nini? Inaweza ikatokea kama mtu anapoenda katika ushawishi wa vile, ni ngumu kuanza kukumbuka kwamba anaweza akatumia kinga.
Akiongea katika maadhimisho haya, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa alikuwa na haya ya kusema.
Maadhimisho haya yatatupa nafasi ya kupanga mikakati mipya ili kufikia malengo ya kitaifa na kimataifa ya kutokomeza UKIMWI ifikapo mwaka 2030. Katika maadhimisho haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, washiriki wamepata huduma mbalimbali na elimu muhimu juu ya UKIMWI. Aidha, kundi kubwa la vijana wa kike na kiume wakiwemo wanafunzi wa shule na vyuo pamoja na vijana walioko nje ya shule walijitokeza kushiriki maadhimisho haya kitaifa katika maeneo mbalimbali, na leo pia wamerudi hapa kuja kusikiliza neno lako Mheshimiwa mgeni rasmi. Mwaka huu kauli mbiu yetu inasema chagua njia sahihi, tokomeza UKIMWI. Kauli mbiu hii inakumbusha umuhimu wa kuwa na mikakati na mbinu bora za kuendelea kushirikisha jamii kwa ufanisi ili kufikia malengo ya kuwa na Tanzania isiyokuwa na tishio la maambukizi ya VVU na UKIMWI ifikapo mwaka 2030. Kauli mbiu hii pia inafundisha kutumia njia sahihi bila ubaguzi wala unyanyapaa ili kuwafikia watu katika ngazi zote za jamii mpaka vitongojini kwetu. Taarifa kuhusu takwimu za viashiria na matokeo ya UKIMWI Tanzania ya mwaka 2023-2024 inaonyesha kuwa vijana wa miaka kati ya 15 hadi 24, hususani wasichana, Bado wana kiwango kikubwa cha maambukizi. Na kupitia maadhimisho ya mwaka huu, siku ya ukimwi duniani, msisitizo umetolewa kwa kundi la vijana kuendesha mijadala na kuwa na matukio mbalimbali kwenye shule zetu, kuanzisha vilabu vya ukimwi ili kuwa na uwezo wa vijana hawa kujua na kupata elimu kwa pamoja. Ni jukumu la vijana sasa kuzingatia na kuendelea kujikinga na maambukizi ya VVU.
Akihitimisha maadhimisho haya, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango amesisitiza umuhimu wa ushirikiano wa jamii nzima katika mapambano dhidi ya VVU na kuhimiza kila mmoja kuchukua hatua katika mapambano dhidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi VVU.
Dhima ya maadhimisho haya, kama Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyomaliza kueleza, ni kutukumbusha wajibu wetu katika mapambano dhidi ya janga la UKIMWI na kutuwezesha kutafakari, kuweka na kutekeleza mikakati endelevu ya kinga dhidi ya maambukizi mapya ya VVU, lakini pia kutokomeza unyanyapaa na kumaliza vifo vinavyotokana na UKIMWI. Siku hii pia inatuwezesha kuwakumbuka wenzetu waliopoteza maisha yao kutokana na UKIMWI, pamoja na kuwafariji waathirika wa janga hili, wakiwemo watoto yatima ambao wazazi wao walifariki kutokana na UKIMWI. Na maadhimisho ya mwaka huu yamebeba kauli ambayo inasema, chagua njia sahihi, tokomeza UKIMWI, ili kutoa msukumo kwa kila mmoja wetu kushiriki kikamilifu katika kupambana na maambukizi mapya, huduma kwa walioathirika na matunzo kwa yatima na watoto waliozaliwa na maambukizi. Na imethibitika kuwa jitihada za kupambana na UKIMWI zinafanikiwa zaidi pale ambapo kuna ushiriki mzuri wa jamii, vyama na mashirika yasiyo ya kiserikali, kutokuwepo na ubaguzi na uwepo wa rasilimali za kutosha ili kuwezesha mapambano hayo. Tangu mapambano dhidi ya UKIMWI yalipoanza takriban miongo minne iliyopita, mafanikio makubwa yamepatikana. Kwa mfano, matokeo ya utafiti wa viashiria vya VVU na UKIMWI uliofanyika mwaka 2022-2023 yanaonyesha kuwa maambukizi mapya miongoni mwa watu wazima wenye umri kuanzia miaka 15 ni watu 60,000 kwa mwaka. Aidha, viwango vya ushamiri wa VVU kitaifa ni 4.4%, ambapo jumla ya watu 1,548,000 wanaishi na VVU. Malengo ya mapambano dhidi ya UKIMWI duniani ifikapo mwaka kesho 2025 ni 95 95 95, maana yake 95% ya watu wote wanaoishi na VVU kupima na kujua afya zao, 95% ya wote waliopima na kuwa na maambukizi ya VVU kuanza kutumia dawa, na 95% ya wanaotumia dawa wawe wamefubaza VVU. Mtazamo hasi uliopo juu ya walioathirika huchangia kurudisha nyuma jitihada za kupambana na UKIMWI, na hali hii huwafanya wahitaji kushindwa kupata huduma kwa kuonekana kuwa hawastahili na hivyo wanatengwa. Unyanyapaa unapelekea woga unaoathiri upimaji kwa hiari, Na upatikanaji wa huduma nyingine kama za unasihi pamoja na ARV kwa wale wanaoishi na VVU. Na katika hili ninaomba tuungane pamoja kutoa elimu kuanzia ngazi ya mtu binafsi, familia na jamii kwa ujumla, ili kupata uelewa wa VVU na UKIMWI kwa kina na kuondoa mitazamo hasi.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, siku ya UKIMWI duniani ni fursa ya kutafakari mafanikio na changamoto katika mapambano dhidi ya VVU. Kwa pamoja tukiwa na mshikamano, elimu na uwajibikaji, tunaweza kushinda vita hii. Mpaka hapa tumefika mwisho wa kipindi hiki kwa leo. Hadi wakati mwingine, ni kusii endelea kufuatilia vipindi vyetu hapa hapa TAKUKURU TV.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.